CEO wa MMB MADEE Ali amefunguka kuwa msanii wake ambaye yupo katika record label hiyo DOGO JANJA ni msanii ambaye anajiweza kifedha kwa ukubwa wa kuweza kununua gari yoyote anayoitaka ama kuishi nchi yoyote anayoitaka. Na imekuwa sio mara ya kwanza kwa MADEE kuzungumza swala kama hilo kwamba DOGO JANJA anajiweza kifedha na yuko vizuri. Amenukuliwa sehemu tofauti tofauti akilizungumzia hilo kwamba DOGO JANJA yuko vizuri kwenye swala la fedha. Hasa kupitia kwenye interview aliyofanya kwenye moja kati ya vyombo vya habari, MADEE alizungumza kama ifuatavyo: siwezi kuzungumzia kiasi gani cha pesa kilichopo kwenye akaunti ya benki ya DOGO JANJA. Siwezi kujua kwa sababu hivyo ni vitu binafsi, lakini najua ni mtu ambaye anajiweza. Akitamani gari yoyote anaweza kununua, akitamani kuishi, kutembea kwenye nchi yoyote anaweza kwenda. Kwa sasa hivi hayupo Tanzania, yupo Afrika ya Kusini kwenye mji mmoja hivi wa gharama sana unaitwa Cape Town. Sehemu anayoishi ni gharama sana, kwa siku moja ni dola 900 au 1000, yani kibongobongo ni zaidi ya milioni 2 kwa siku moja tu. Hiko ndiko ambacho alikizungumza CEO MADEE ama bosi wa DOGO JANJA, CEO wa MMB kuhusiana na DOGO JANJA kuwa vizuri kifedha, na kama alivyozungumza kwamba kwa sasa hivi DOGO JANJA hayupo Tanzania, yupo SA South Africa, na sehemu anayokaa kwa siku moja ni milioni 2, yani dola 900 mpaka 1000. Swala ambalo limekuwa gumzo, watu wakijiuliza kwamba ni muziki tu ndio ambao unamfanya DOGO JANJA kuishi katika hayo maisha ama kuwa na maisha ya gharama hiyo, ama kuna kitu kingine anajihusisha nacho, na wengine wakimkosoa MADEE Ali ambaye ndiye CEO kwa kusema kwamba huenda anachokifanya ni kama kumpromote tu msanii kwa sababu ni msanii ambaye yupo ndani ya record label yake. Wewe una kipi ambacho unaweza ukakizungumza? Unahisi hiki ambacho amekizungumza MADEE kina ukweli ama una lipi ambalo unaweza ukalizungumzia kupitia hili? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Chairman Charles.